Pesa ni sabuni ya roho, tunakubaliana hivyo, lakini pesa ina majina mengi sana hii pesa, lakini pesa haina huruma kwa vijana. Yaani vijana wakiiendea tu wenyewe haina undugu kabisa na vijana.
Mm. Mm.
Sijui kama kuna ukweli hapo au sio ukweli.
Mm. Mm.
Sisi tunakuambia karibu sana, hii ni Hello Wikiendi. Karibu sana, wewe ni mwanajopo nambari 1. Karibu sana, wewe ni wa muhimu sana kwetu sisi. Mimi naitwa Mary Simbaya, nipo na kijana mwenye pesa.
Yeah, na mimi naitwa Gilfred Arnold, lakini Gilfred Arnold.
Ni pesa zake mjini. Wewe unaita, unajua bwana, ilivyo pesa ina ngazi. Yaani ukiwa upo kwenye kundi la maelfu utaiita hela.
Mm. Mm.
Ukifika kundi la malaki utaita pesa.
Mm. Mm.
Ukifika kundi la mamilioni na mabilioni unaita fedha.
Mm.
Wewe upo kwenye level ya kuiita nini?
Fedha. Mimi naita Ankara.
Hilo kundi la shilingi.
Wananiita siku hizi wananiita Golden Boy, lakini kwa jinsi nilivyovaa hivi niite Kazi Mwaga.
Kwa hiyo hilo ni kundi la shilingi. Kwa hilo jina ulilosema, kundi lenu ni la shilingi.
La shilingi.
Bora hata sisi.
Maana yake ndo vijana wenyewe hao sasa.
Mimi nipo kwenye hela.
Pesa. Pesa imebaki.
Bado nipo kwenye hela. Hata sijaita pesa.
Nenda Kilimanjaro kule nakwambia unahitaji pesa.
Hello Wikiendi kwa siku ya leo, kama ulivyoona hivyo, tumefungua kwa kutaja pesa, kwa kutaja fedha, kwa kutaja ankara, wengine wanakuambia vile vyovyote ambavyo wewe utapenda, ni kwa sababu bwana, huu ni mwezi wa 12.
Mm.
Mwezi wa 12 bila pesa unauona kama mwezi Machi au mwezi wa 6.
Ndo wenzangu na mimi ikifika muda kama huu kule kaskazini hawaendi. Yaani
Unaenda kufanya nini? Mwezi wa 12 huwa hauendi vizuri bila pesa, lakini kuna sisi, sijui wenyewe wanaume mtatuambia, ila sisi wanawake tunajijua, tuna mbinu zetu za kutengeneza pesa, kupata pesa kwa mkupuo.
Mm. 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 Na uzuri ni kwamba hizo mbinu zenu siku hizi na wanaume wanaingia huko kwenye mbinu zenu.
Karibuni sana, karibuni sana. Mbinu yetu moja kuu sana, au tunaweza tukasema mbili, ni ile michezo ambayo tunacheza, michezo ya fedha.
Mm.
Wengi wanafahamu kama upatu. Ukitaka kusema mchezo wa fedha ni wewe, ukiona upatu hujakaa kishua ni wewe. Tufanye tu michezo ya fedha, tufanye upatu. Tunacheza ile, tunakuwa tunapokea fedha kwa zamzamu. Mnaweza mkawa 10, 20, ni nyie tu, mnachangiana, mnawekeana kiwango. Kama kila mwisho wa wiki kuna watu unajua wale wa sokoni nawapenda sana.
Mm.
Wafanya biashara wenyewe ni kwa siku 2000, 5000, yani hawana cha wiki wiki wala cha mwezi.
Mm. Na wenyewe ni kwa siku. Mm.
Kwa mnaweza mkawekeana ni kwa siku, ni kwa wiki, kwa mwezi, alafu mwisho wa siku sasa, washasema BAKITA mnaga mwisho wa siku.
Mm.
Sijui tusemeje. Mwishowe.
Mwisho hapo.
Mwishowe sasa kila mtu anakuwa na zamu. Unaweza ukapata wewe mwezi huu, mwezi huu. Sasa kuna wengine ambao huwa tunavizia mwezi wa 12 ili kwa sababu ya sherehe sherehe, sikukuu na nini, si ndio?
Unataka ukavimbie watu. Unasahau kama kuna Januari.
Nikavimbie watu.
Wenyewe unasema Januari.
Nasahau. Picha linakuja, picha linakuja, anayekusanya anaitwa Kijumbe. Ananiambia tupo watu 10.
Mm.
Ananiambia watu 6 bado hawajachangia.
Mm.
Unafanyaje? Unakuwa umepigwa na kitu kizito kichwani. Na hawa watu 6 kama walikuwa rafiki zangu mimi, kwangu urafiki kwisha. Kama walikuwa ni ndugu, ndugu kwisha.
Mm. Mm.
Siwezi mimi nikawa nimehangaika kuwachangia wao afu wao wasinichangie mimi.
Mm. Mm.
Tumeona sana haya kwenye jamii yetu na tunayaona sana hasa hasa kipindi ambacho watu wanakuwa wameweka malengo, ikiwemo kipindi hiki cha mwisho wa mwaka watu wanaamua kwenda zao vacation Zanzibar. Nilikuwa nao ushaenda.
Yeah, Zanzibar.
Wanataka kwenda Zanzibar na mambo kama hayo. Kwa hiyo na ndio maana sisi wanajopo tumesema hapana, lazima tukae tuangalie hili. Je, michezo hii ya fedha, michezo hii ya upatu inajenga au inabomoa mahusiano? Mimi nimetaja upande mmoja ambao umebomoa, lakini wapo ambao inajenga, na tumeona watu wananunua marange, tumeona watu wananunua viwanja, tumeona watu wanafanya.
Mm. Usiende mbali, usiende mbali hata kwenye
Usiniambie hii suti ni ya mchezo.
yeah, inaleta
0763809770 ndio namba yetu ambayo unaweza kushiriki hapa kwa njia ya WhatsApp. Ni 0763809770 ndio namba yetu ambayo unaweza kushiriki hapa kwa njia ya WhatsApp. Wewe nyumbani ndiye mwanajopo nambari 1, lakini studio tunao tayari wanajopo ambao wamejipanga maridadi kabisa kwa ajili ya kujadili na kuweka hili kinaga ubaga.
Mm.
Mwanajopo nambari 1 si mwingine bali ni
Tuna Festo Amos, huyu ni mkufunzi wa elimu ya fedha na pia ni mwandishi wa vitabu.
Karibu sana Bwana Festo. Tumefurahi. Umekuja na kitabu kimoja hapo. Nguvu ya pesa.
Yeah, nguvu ya pesa. Yeah, huyu jamaa kajipanga.
Lakini kaweka shilingi, kaweka zile za nanili.
Kajipanga za
Utatuambia baadaye kwa nini ukuweka noti hizo.
Ndo mwanzo, ndo pa kuanzia. Huwezi kufika kileleni usipoanzia ground.
Yeah, sure.
Hizo 50 50,
Ndo maana tunaanza kuchangiana changiana.
Mm.
hizo 100 100 zinatoboa mfuko, hazikai kwenye wallet.
Inawezekana.
Eti jamani zinakaa kwenye wallet hizi?
Hakuna pesa ndogo.
Hazikai kwenye wallet hizi.
Hakuna, yeah. We. Sisi wa kaskazini hakuna pesa ndogo, umemsikia hiyo? Hiyo ndo tunasema hivyo. Lakini pia tunaye Zainabu Mbaruku.
Bwana Jopo nambari 2 ni nani?
Huyu ni mshiriki wa michezo ya pesa na upatu.
Karibu sana Zai. Umependeza.
Asante.
Usiniambie hii nywele ilikuwa ya mchezo.
Ndio maisha yetu tunaoishi, bila mchezo hatuwezi kuishi.
Na imekupendeza sana, hatimaye tumepata faida mojawapo ya mchezo.
Lakini pia Yeah, lakini pia tunaye Selemani Bishagazi. Huyu ni baba wa familia ambaye mkewe anashiriki michezo ya pesa.
Karibu sana.
Asante. Lakini pia niongeze cheo kingine, mimi ni mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Kesi zetu zote za michezo.
Hizi kesi anazijua vizuri. Kesi kwa unakaa eneo gani?
Mimi nakaa Kipunguni.
Kipunguni.
Ukonga. Kipunguni, Ukonga na ndani huko karibu na Kivule, karibu na Kitunda, karibu na Majohe, katikati hapo.
Kesi zetu zote unazichukua wewe.
Yes.
Sasa huwa mnafanyaje?
Sema wanakuwa na vifua hawa.
Unatufichia siri?
Kwa sababu huyu anapigiwa simu muda wote, usiku, mchana, yani kiangazi.
Sio simu, wanakuja.
Wanakuja ofisini.
Wakishajikusanya wakataka kwenda kumnyang'anya mtu vitu, lazima apitie kwanza kwa nani? Kwa ngumi, kwa mjumbe.
Haya, sawa sawa. Unaweza kututumia pia maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii at UTV TZ na at Azam TV TZ. Tumeuliza swali letu huko na kuna ambao tayari wameshaanza kujibu. Tutasoma maoni yako hapo baadaye. Wewe ni 0763 80 97 70 unayetutazama hapa sasa hivi. Tutumie ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp. Unaona hii michezo inajenga au inabomoa urafiki, mahusiano, familia? Tuambie inajenga au inabomoa. Kwanza kabisa kwa hawa wanajopo wetu Gilfred, sisi tumetoa mtazamo wetu wa jumla. Kwanza kabisa tupate mtazamo wenu wa jumla kwa dakika moja moja. Kila mtu mtazamo wake wa jumla ni upi kwenye upande huu wa michezo ya fedha? Tuanze na mjumbe.
Asante. Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Selemani Bishagazi. Nafanya harakati nyingi sana, lakini moja wapo mimi kwa mchezo kwenye mada yetu hii mimi ni mjumbe, lakini mke wangu anacheza mchezo na ni kiongozi, lakini hachezi kama unavyoona hii ya kupelekeshana kufanyaje kufanyaje. Mimi mke wangu ni kiongozi wa vikoba msikitini. Kikundi kinaanza kikundi cha msikiti sasa hivi kimekaa vizuri, wana miaka karibu 7. Hakuna ugomvi, hakuna kupelekeshana, hakuna kufanyaje. Lakini yote hiyo imetokana na sisi wanaume ambao wake zetu wanacheza hiyo michezo kuwa support, kuwa pamoja nao. Sasa ukisema nitoe mtazamo wangu kwa muda mrefu sana baada ya kuona hii michezo, kesi zinakuja, ninaamua, nashauri, nasikiliza. Ukiniuliza nitakupa maneno machache tu kwamba hii michezo, historia ya ugomvi, historia nini, yote hii imeletelezwa na wanaume baadhi yao kutowajibika majukumu yao. Mimi neno moja kubwa. Kwa nini? Kwa historia yetu, naongea kwa level ya mjumbe na baada ya kufanya tathmini ambazo kwa ajili ya hizi kesi zilivyokuwa. Kwa historia yetu, baba elimu aliyokuwa anaipata, baba zetu elimu walikuwa wanaipata zamani zilikuwa ni za kazi. Alikuwa kai darasani kufundishwa kuja kuhudumia ofisi. Alikuwa akifundishwa anachunga, analea watoto, analima, anafuga, huko ukitoka shule unakuja na kuni. Kwa hiyo wanaenda jando, wanafundishwa namna ya kutunza nini? Familia. Hiyo ni elimu ya zamani. Ikaja elimu ya katikati sasa hivi ya sisi hapa, ambayo mtoto hujui hata kufua, sio wote, hujui heli inatafutwaje, wewe unapewa hela, unanunuliwa nguo mpaka unamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo maisha haya ambayo yanakuandaa kwenda ofisini. Sasa tumefika katikati hapa wanaume, yoyote yule ambaye anasoma bila kufanya tathmini, anasoma na watu 36,000 chuoni, anaona watu wanafuata ofisi moja. Sasa afanye uchambuzi kama nitaishije, hajiongezi. Imefika sehemu sasa unatakiwa kukabidhiwa nini?
Majukumu.
Majukumu. Hujui muhogo unapandwaje, bustani inalimwaje, bamia zinauzwaje, debe linapigwaje, sokoni watu wanapigaje debe, watu wanafanyikaje. Sasa unakuja kukaa hapo, unakutana na mdada ambaye labda baada ya kuona mmekaa anaanza kufanya ukunyuku kwa wengine kwamba sasa tunaishije, wanamvuta. Sasa akivutika kwenye kundi ambalo la upatu wa fujo, ndio tunayojadili hapa. Wanavuta, jamaa, usikae peke yako mama, sasa hivi ni kujiongeza, wanawake hatukai. Kumbuka zamani mama alikuwa anakaa tu nyumbani, baba analeta kila kitu. Naongelea baba aliyekuwa ameandaliwa kutunza nini? Familia. Kwa hiyo baba sasa hivi ambaye ndo tunajiona sasa hivi anaoa mwanamke mwenye, tunawaza kwa wanawake wenye kazi, wenye sio hicho, ndo sasa imekuja yale majukumu ambayo yanatakiwa kusomesha, kutunza watoto, kutoa hela za matumizi, kufanyaje, baba hawezi kufanyaje? Kutoa. Kwa hiyo hiyo sasa Ndio imekuja sasa kuleta imeleta hii upatu ambao sasa mama na yeye kwao hajaandaliwa kwenda kufanya biashara kwa mme wala kucheza upatu, aliambia akaolewe katunze familia. Anafika hapa anaona anatakiwa kulipa hela tuisheni. Anatakiwa kusangira hata kumtunza mme. Anataki hasa anaishije?
Bora akacheze.
Sasa mama anaingia kwenye biashara ambayo hakuisomea, hana elimu ya fedha.
Aha.
Sasa ndo sasa saa nyingine na kiongozi wao hana elimu ya nini?
Ah. Shida inapoanzia ya fedha.
Ya fedha. Shida ndo sasa inaanzia. Mimi kama mjumbe nimeona nitoe tathmini ambayo baada ya kushughulikia kesi muda mrefu sana.
Asante.
Naona sasa anaingia kwenye upatu ambao mwisho wa siku sasa hata watu wa upatu wenyewe.
Umeipata.
Kwa mfano nikiongelea mimi mkopo wa kausha damu. Kausha damu. Kausha damu wana vibali. Ukiona ameenda wanatundika kibali pale. Lakini kibali kile anayofanyika kwenye kausha damu vitu viwili tofauti. Wale mama kuna hela sio kwenda kufuata kukagua, kuna hela sio kufanyaje. Hiyo kwenye vibali haipo. Mwisho wa siku inakuwaje?
Tutaendelea.
Nimalizie hapo hapo. Mwisho wa siku inakuwaje? Hata wanaoenda kuchukua vyombo hawana elimu ya kufanya tathmini. Sabufa la shilingi 200,000 analichukua kwa sababu kakupa 10,000. Kwa hiyo msekeseke huo.
Sawa sawa, asante. Tutarejea kwako Zai. Wewe sisi ndo tunaosemwa sana sana sana, japo Gilfred amesema sasa hivi na wao wameanza kutuiga kidogo kwenye hii michezo. Tuambie, una mtazamo gani juu ya hii michezo ya fedha na huu upatu? Wewe mtazamo wako ni upi wa jumla kabla tujaanza kuangalia ndani?
Kwa mimi mtazamo wangu kwa sasa hivi inakuwa ni kweli ugomvi mwingi sana kutokana na hali ngumu, kwa sababu kila mtu anapocheza mchezo anakuwa na lengo lake. Mimi mchezo ni nguo za mwanangu za sikukuu kama unavyosema kipindi hichi. Kila mtu anawahi jina lake analolitaka, lakini kuna wale ambao mfano mimi wanapenda sana jina la mwisho.
Upo kama mimi.
Yaani mimi wanapenda sana jina kwa sababu sitaki ile tabu. Napenda nichukue langu nifanye jambo langu uanze tena.
Lakini si ndio huwa tunalizwa
Sana. Na sisi Uswahilini mara nyingi sana ugomvi wa kila siku. Jana yenyewe kijumbe kapigwa.
Da, kijumbe.
Yaani mtu kacheza majina matano. Alafu kijumbe anakwambia hela sijapata hata mtu huyu. Kila mtu anayemuuliza kwamba mimi nimeshatoa. Huwa sasa hivi vijumbe na kawaida moja, ana tabia ya kujipokeresha. Mtu anajipokeresha majina yake matano, anafanya lengo lake. Sasa kwenye kurudisha kuna kuwa na matatizo kwa sababu anakuwa ile hela alotegemea kwamba atairudisha anaikosa. Kwa hiyo kwa asilimia nyingi sana sasa hivi michezo imekuwa na migogoro kutokana na mazingira magumu. Mtu ana mambo mengi kama anavyosema, ana kikoba sijui, ana asa na mambo hivi. Ana mchezo, kipato chake ni kidogo. Kama alivyozungumzia baba hapa, wanaume wenyewe sasa hivi hela imekuwa mtihani.
Tutabidi baadaye tukirudi kwa Zai atupe yani picha halisi, michezo inachezwaje na tafurani huwa zinaanzia wapi. Si ni sawa?
Zinaanzia wapi? Yes.
Sawa sawa. Ehe, mtaalamu wetu, tupatie nyie wataalamu wa fedha.
Yes.
Sisi tumeona jamani, hatuwezi kuwa na kibubu nyumbani, tutatumia tu. Uongo uongo.
Kweli tunavunja.
Niseme eti nitaweka 2000 yangu.
Hatukawi kuvunja.
Tutavunja. Ndio maana tunaamua kuweka kwa kijumbe, ndio maana tunaamua kucheza michezo. Wataalamu wa fedha, mna mtazamo gani na hii michezo yetu sisi tunayocheza?
Asante. Kitaalam tunasema kwanza kuna makundi makubwa matatu ya watu. Kuna watu ambao kwanza wana mtazamo hasi kuhusu maisha. Hawa watu kila jambo huwa wanalichukulia ni tatizo, lakini pia katika hilo hilo wanalitengenezea tatizo lingine. Lakini kuna watu wenye akili ya kawaida. Hawa watu huwa kila jambo linalotokea kwao wanaliona kama changamoto. Yaani ni kama vile kichwa kinawaka moto. All the time, ni kama hawatulii kwenye jambo ambalo limejitokeza au lililokuwepo ili kuchukua advantage katika hilo. Na kundi la tatu ni wale ambao wana akili kubwa, wenye mtazamo chanya. Hawa watu kila kinachotokea mbele yao wanakichukulia kama fursa. Kwa maana hiyo, tuanze kwenye msingi wa uanzishwaji wa michezo hii, kwamba kuna watu walikaa chini wenye akili kubwa wakasema yes, ukosefu wa fedha miongoni mwa watu wengi ni changamoto, kwa hiyo tunaweza tukaigeuza ikawa fursa. Wakatengeneza mfumo ambao watu watakuwa wanaweza kuchangiana pesa ili kuwezeshana kupiga hatua. Sasa tunapokuja kutengeneza matatizo ni pale ambapo kundi la kwanza wenye mtazamo hasi wanaamua kugeuza hii fursa kuwa changamoto na wengine kugeuza kuwa matatizo. Kwa hiyo tutarudi kwa mjumbe aliyesema kwamba changamoto kubwa inatokana na ukosefu wa elimu ya fedha. Kwa maana hiyo, mimi ambacho naweza nikakisisitiza ili kiweze kutusaidia kama taifa, kwa sababu ni mojawapo ya mikakati midogo midogo ya chini ya kusaidia kuinua watu wa kipato cha chini kwa ajili ya kumudu maisha. Kwa sababu hiyo, tuwe tunawekeza nguvu kubwa kufundisha watu elimu ya fedha ili waijue fedha ina kanuni gani, kwa sababu moja ya kanuni za fedha ni kwamba fedha kwanza inahitaji uaminifu.
Mtu asiye mwaminifu, hata ukiingia kwenye mikataba, mkataba wote ukienda kinyume, huwa kwenye ule mkataba huwezi kusonga nao mbele. Hata kama ulikuwa ni mkataba wa mamilioni ya pesa, umesaini na kampuni kubwa. Sasa kama hautakuwa mwaminifu kwenye kukidhi vile vigezo na masharti mliowekeana, inakuwa ni changamoto. Sasa uaminifu unaanzaga na vitu vidogo. Hata maandiko yametuambia kwamba asiye mwaminifu katika vidogo hawezi kuinuka katika vikubwa.
Kikubwa akiwepo.
Kwa hiyo watu ambao wanaipelekea ugomvi wana future mbaya, hawawezi kutoboa.
Asante. Asante. Haya, Jife, tutarudi hapo kwa Zai kuzungumza naye atuambie sasa yeye ilikuwaje akaanza kuingia kwenye vikoba na ana muda gani sasa hivi kwenye vikoba na hivi vikoba na mtaratibu upoje. Acha nisome ujumbe kidogo hapa wa mtazamaji. Umesema mtandaoni na kwenyewe wameanza eh?
Yes.
Haya, ngoja nianze hapa alafu utatusomea wawili wa mtandaoni.
Okay.
Anasema mimi naitwa Audax Marini wa Kilimahewa Mwanza. Anasema yaani hiyo michezo jamani ni kama kausha damu. Audax, mbona Zai kanunua wigi hapa na amesema ni ya michezo. Sawa. Anasema naitwa Joshua Sumuni. Swala la michezo pamoja na vikoba, anasema kwa asilimia kubwa inavunja uhusiano na undugu kabisa. Japo michezo ni mizuri, lakini mke wangu siwezi kumruhusu. Kumekucha Joshua. Kumbe kuna wanaume wanakataza wake zao wasicheze.
Tena gombana.
Jamani wanaume msitufanyie hivi. Anasema Flavian Haule wa Mkuranga, mimi kwa upande wangu hii michezo inajenga sana urafiki hata undugu. Pia inapelekea kupata uaminifu, naweza kumkopa mtu nje ya hiyo michezo akaniamini. Yote ni sababu tu ya michezo. Ah, unakuwa unajua nani ambaye huwa anacheza, nani ambaye hakaukiwi, unaenda unamkopa na anakuamini, si ndio?
Ndio.
Ndo connection hizo. Anasema athari nyingine ni kina mama katika ndoa jamani. Huwezi amini, kuna akina mama hulazimika kuchepuka ili tu wapate hela ya mchezo. Kwa upande wangu, naomba zibuniwe njia mbadala kabisa. Ukilinganisha hii michezo ifutwe. Si neno. Naitwa Ali Kimonjo kutoka Chamwino, Dodoma. Michezo ya pesa inabomoa kwa kiasi kikubwa sana mpaka ndoa zinavunjika na vitu vya ndani vyote vinauzwa kwa sababu tu ya michezo ya pesa. Jamani, inaleta kesi nyingi sana na kufanya familia ziishi katika mazingira magumu zaidi, kwani inakuwa inaliba. Aha, huyu amefananisha na mikopo eh. Michezo sisi hatuna riba, hatuna riba sisi. Ni mchezo huo huo utaupata, sio mbaya, lakini tumepata ujumbe wako Ali. Huyu Yona Masimba kutoka Dodoma anasema inajenga sana kama mkiwa waaminifu wote, ila inabomoa sana na kuharibu urafiki kama kutakuwa na baadhi yenu sio waaminifu. Nimalizie na huyu anasema mimi binafsi kwenye michezo, na anasema mimi binafsi siamini kabisa kwenye michezo kwa sababu mara nyingi ni kujipa stress tu, huwezi kujua yupi ni mwema yupi ni mbaya. Pesa ni chanzo cha fitina popote pale. Naitwa Salum Hamada kutoka Tanga. Huyu anasema kwa mfano, mama ukimwacha 5,000 ya matumizi nyumbani, yeye anachukua kiasi cha fedha anaenda kupeka kwenye mchezo, watoto wanapata tabu, wanakula kwa ugumu. Pesa ya chakula anapeka kwenye mchezo. Kumekucha. Pesa ya chakula tunapeka kwenye mchezo. Baba utatueleza hayo. Wanasemaje huko Instagram?
Huku Instagram kwenye akaunti ya UTV, kwanza nikianza na fundi underscore fundi wa mihuri. Yeye anasema ni mzuri ila inategemea na watu unaocheza nao.
Aha.
Lakini kuna mwingine anaitwa huyu Msafiri Rahim, yeye anasema inabomoa na kujenga kama unafuatilia. Lakini Pasco Matthew yeye akasema hupoteza nguvu kazi kabisa. Mfano kwa vijana wengi wanaofanya hii michezo wengi wao huwa ni matapeli. Wengi wao.
Vijumbe hao.
Lakini anasema mwingine akasema huyu anaitwa Obugo Baraka anasema inabomoa sana. Lakini kuna Bablito_JR anasema tatizo mimi nikishapata pesa tu da, sijui ni shetani gani, basi sitamani kuendelea na mchezo.
Ndio wale wanaopokeaga mara
Wanaopokea mwanzoni.
Lakini mwingine wa mwisho anasema Renatus_de Gratis anasema inabomoa hadi leo mama amechukia kisa walikula pesa ya mama ya michezo, najiandaa kulipa.
tuwafanye nini? Unaona? Zai, tuambie, ilikuwaje ukaingia kwenye hii michezo?
Yes.
Una muda gani na utaratibu wenu ni upi?
Mimi mchezo huu kama mwaka wa 4. Na kisa cha kuingia kwa sababu unajua mara nyingi sana kuna mtu hapa aliongea kwamba kina mama mara nyingi sana tunapewa hela ya chakula ila tuna bana ili mradi twende.
Unanunua mchicha badala ya samaki.
Tunafanya hivyo kutokana na mazingira yetu tunayoishi.
Ndio watoto wale mchicha kila siku.
Yaani iko vipi unajua mara nyingi sana baba hajui tabu za nyumbani. Anajua ni mwanamke. Na baba vile vile mwingine anaweza akajua hata mtoto Ukamuuliza tu kwa mwaka nguo kamlia 2 au 3. Ina maana mwanamama ndio ukienda Kariakoo unaichi ukapita mtumba. Ila yote inapatikana vipi? Pale unapochukua pesa, unapoingiza kwa kijumbe, unapopokea hela yako, unapoenda kununua mtoto nguo. Hapo ndipo inapotokea tatizo. Pamoja kuna wengine kweli mtu anacheza mchezo, kazi anategemea hata biashara. Maana kama mimi nafanya biashara ndogo ndogo, ina maana kwamba nikitoka biashara naingia kwenye mchezo. Sasa matatizo yanakuja hapa. Siku zote kijumbe mwaminifu unamjua. Kuna watu wanaanzisha mchezo, yaani kakurupuka tu, jamani mimi nataka nichezeshe mchezo mtaani. Ukimwangalia ana shida zake, anadaiwa la kodi, kwa anajua kwa mfano nikichezesha mchezo huu nina uhakika majina mwanzoni nalipa kodi. Pale ndo panapotokea tatizo. Lakini kwa mwingine mfano kama mimi nishawahi kucheza mchezo nikapokea milioni 1. Na ilikuwa ni shilingi 2000 mbili.
Ulikuwa akishua huo.
Ni mdogo mdogo 2000 kila siku, tulikuwa watu zaidi ya 100, 200 si na ngapi. Yaani kila siku. Na yule mama hajawahi hata kudhulumu mtu hata mara hii. Ila kuna watu waliwaingiza, maana kuna watu nasengezwa vijumbe. Kuna watu nao wanaingia kwenye michezo kwa ajili ya kuvuruga. Kama anavyosema, unapokea jina la kwanza, ukifikiria msururu wa nyuma unaona uvivu kulipa. Hiyo ndio ni changamoto. Na ndio maana wajumbe wengi wanakuwa waaminifu, wengine wanatukanwa hivyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nachokiona, wale ambao wanapokea majina ya mbele ndio wanakuwa mara nyingi sana wasumbufu, na hawa vijumbe ambao wanaanzisha michezo kwa ajili ya kutimiza matatizo yao.
Umesema wewe unapenda kuwa wa mwisho, hata mimi napenda kuwa wa mwisho. Kwa nini? Kwa mtu ukipokea katikati nini ambacho huwa kinatokea?
Kwa mfano kama mimi nikipokea jina la mwanzoni huwa naona sana uvivu. Ila anapopokea mwishoni, mfano ukipokea mwisho labda tarehe 30, afu mchezo ukaanza tarehe 5, hapo kuna ukaribu. Na sina uchungu sana kuliko mtu anayepokea namba 1 hapa akiangalia msururu wa watu 100, lazima ugomvi utatokea ambao sio waaminifu.
Lakini swali jingine labda nimuulize Zai ni unasema ni mambo gani huwa mnazingatia kabla ya kuanzisha labda iko kikundi?
Cha kwanza tunapenda kuwajua watu wanaocheza mchezo. Kwamba huyu mtu anacheza mchezo, je, ana shughuli gani? Maana sasa hivi kuna mtu anacheza mchezo anategemea hela apate kwa mwanaume. Hao ndo wanasumbua. Lakini mara nyingi sana huyu anauza chapati, huyu vitumbua, labda huyu mwenyewe anakopesha vitenge vyake. Mara nyingi sana mchezo hauwezi kusumbua. Lakini sisi tuliokaa tu nyumbani kazi ya umbea tu kwenye mikeka, mtu anategemea mwanamume amtumie hela, mwingine anategemea sio atoke hapa kazu. Mara nyingi sana lazima mchezo uwe na ugomvi. Kikubwa ni biashara, tuzingatie.
Nilishawahi kumshuhudia mtu besi anaacha hela nzuri pale ile wanaita kodi ya meza asubuhi. Lakini anarudi mbona watoto kila siku wanakonda, kila siku watoto wanakonda. Kumbe baba anachomoa ile hela, watoto hawali vizuri.
Anacheza mchezo. Mtu anaingia majina matano
Tupate uzoefu kwa baba. Muda gani uligundua kama mkeo anaingia kwenye hii michezo, alikushirikisha na hali ilikuwaje?
Kwanza sisi tunapanga. Tumepanga kwamba cheza mchezo kwa faida.
We. Kwa hiyo mke wako ulimsupport kabisa kuingia kwenye mchezo?
Lakini kule kwenye mchezo sio tu faida, anapata faida ya mchezo, anapata faida ya kunetwork. Unajua binadamu akikaa tu mwenyewe nyumbani si kama anavyotoka kwenda kujumuika na nini na wenzake.
Wewe umesema kuna network, lakini huyu hapa aliyetuma ujumbe hapo hapo kwenye kukutana na watu, yeye anasema kule kwenye kunetwork kuna michepuko na hawi na muda wa kukaa na familia.
Inategemea umetengenezwaje. Asili mtu analelewa kuanzia tumboni.
Yes.
Yaani mtu ambaye hajalelewa, hajapata malezi, kalelewa labda mwili, hajapata malezi ya kiroho. Yaani hata akitoka kaenda chooni studio hapo anaweza akachepuka. Kwa hiyo issue hiyo sio kwenda kwenye vikoba, sio kwenda wapi, ni malezi. Au sasa ulivyompokea kama
Yanatoa mwanya, yani ukienda kwenye vikoba kunatoa mwanya wa kuchepuka. Wanalalamika hapo, wametuma ujumbe.
Huyo level yake ya kuelewa kuchepuka naongelea kwenye vikoba. Yaani popote, hiyo kwenye siasa, wapi watu wanafanyaje? Wanachepuka. Mimi kitu ambacho nimekiona kwenye hii upatu kinacholeta shida. Mwanzo mimi naongea general kwa sababu hii TV inaangaliwa na watu wengi sana wa aina mbalimbali. Tuna asili kwa sisi wanadamu wote, hasa sisi wa Afrika, familia kutopanga pamoja. Vitu vinafanyika, mwanaume anafanya kitu kizuri lakini anafanya peke yake. Mwanamke anafanya kitu kizuri, anafanya peke yake. Kwa mfano hii hela ya upatu hii inasaidia sana familia. Na mama wengi wanaitumia sana kutusaidia sisi kuficha aibu za nini?
za nyumbani.
Za familia. Labda umeenda huko kuna harusi, umeahidi 100,000. Anaona labda kuficha ile aibu labda ni huko kwenu, ukweni au wapi. Anatoa mama, lakini anasema baba ndo kafanyaje? Katoa. Mnaona nyumba zinaezekwa hizi. Mama anapokea milioni hapa, anaezeka. Umeshaelewa? Lakini anapoezeka inachotokea anasema nani baba. Hapo kwa nani? Kwa bwana Bishagazi. Kwa mfano mimi niseme uzoefu. Mimi nyumbani kwangu karibu Karibu labda mimi nimenunua mabati mawili. Mimi na nyumba kubwa, lakini aliyowezeka ni mke wangu. Si unanielewa? Sasa saa nyingine hata baba kusema kama hivi angalau kuwapa maua yao wake zao ambao wamefanya vitu nyumbani hakisemi. Kwa hiyo mimi ninachosema, tungekuwa tunakaa kama familia tunajadiliana kinachofanyika chochote kile kinafanywa kwa familia ikiwa imekubaliana yote. Hata mama anapokwama, hata ikitokea akashinda hela ya kupeleka ile kwenye upatu, unafanyaje?
Unaongezea.
Unamsupport kitu kile. Lakini kitu kikubwa ambacho inatakiwa tukijadili kwa upana, hasa familia nzima, na hii nafikiri ni tatizo, hata litakuwa tatizo la nchi hii walioisema, ambayo ipo kweli, hela za matumizi kwenda kwenye nini? Kwenye upatu. Bahati mbaya Watanzania wengi hatuna elimu ya lishe. Mtoto unavyomlea kama hajapata chakula bora, unasema baba naacha hela nzuri sasa ya kulisha watoto, lakini inaenda kwenye nini? Kwenye upatu. Sasa kama hamna mjadala, kama hamna vitu vinavyofanyika nyumbani na mjadili, kwa kweli watoto wanaweza kupata utapia mlo, na mwisho wa siku mtoto ndo darasani haandiki, anasinzia kwa sababu ya tatizo hilo. Lakini kuna tatizo ambalo labda mimi kama mjumbe nalijua kwa vijumbe. Kuna watu wanajua kijumbe anakusanya hela. Unajua kuna vijumbe sasa hivi anachezesha michezo. Kuna mtu kijumbe kabisa achezi mchezo. Ye kazi yake ni kuchezesha nini? Michezo wa 5,000. Yaani wadada kwa mfano, kuna wadada hao wengi wanao tembea tembea tu, wanakaa bila kazi maalum. Wanachagua mtu mmoja pale mtaani ambaye ni mama, sio mwenzao. Ye kazi yao ni kuokea hela, wanakuwa na wakata anapokuwa anarejesha. Kwa hiyo kuna watu mtu anacheza mchezo 20, 15. Sasa wale watu anatokea mtu, unajua mtaani kuna matapeli. Anajua nikienda kwa mama Zai pale, najua ana hela milioni 10 akose, atanikopesha. Anakuja kwa huyo kijumbe, anamwambia kijumbe, naomba niazime 100,000 au niazime milioni. Baada ya siku 5 nitakupa milioni 1.5 au milioni 1.200,000. Kumbe lengo la huyu mtu ni kufanyaje? Kumtapeli. Lakini pia kuna vijumbe wengine anakopesha hizi hela. Kwa hiyo naenda anakuambia tu majina sita hajafanyaje? Hajatoka. Ukienda kwa hayo ndio ugomvi uliotoka kwa kila Zai. Unaenda kwa kijumbe anakuambia watu hajatoa. Kwa watu wenyewe wanakuambia tushafanya tushatoa.
Pokea.
Kwa hiyo vijumbe wale wanafanyia zile hela nini? Biashara kwa riba. Kwa hiyo yote kwa yote hii ni kwa sababu hatuna elimu ya nini? Ya pesa. Watu wanafanya vitu ambavyo hawajavisomea, kwa sababu hakuna mtu anayesomea ujumbe, ukijumbe, hakuna chuo cha kufundisha vijumbe.
Asante. Mtaalamu tunaye hapa, itabidi atatufundisha maeneo ambayo tunakosea na nini ambacho tunatakiwa kufanya. Acha nisome tena ujumbe hapa. Anaitwa James, yupo Tunduma, ameendana kabisa na wewe hapo ulichokizungumza. Anasema mtazamo wangu kwenye hii michezo ya fedha, watu wengi wanalimbukia tu bila kujua ni nini maslahi, na hasa huu mchezo. Mfano, wanandoa wengi hujihusisha kwenye hii michezo bila kushirikishana, ambacho ulikuwa umekisema hapo. Anasema mimi kitu ambacho baadaye hugeuka kuleta athari kwenye ndoa na kupelekea hadi ndoa nyingine kuvunjika. Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri jamani, mabinti waliopo kwenye ndoa na wasichana wote, kabla ya kuingia kwenye michezo ya pesa mshirikishe mwenza wako. James huyo wa Tunduma. Asante sana James. Anasema naitwa Jafari Castin nikiwa Msumbiji Lichinga. Kwangu mimi michezo ya pesa huleta maendeleo. Asante sana, wasalimie hapo Msumbiji. Anasema jamani, mimi nakupenda bure wewe dada hapo studio. Naitwa The Don kutoka Tanga. The Don anatuchonganisha eh? Itakuwa ni azaini yangu. Walada tupo wawili.
Itakuwa wewe.
Azaini nisaidie kupokea.
Itakuwa ya kwako hiyo.
Hii ni yako.
Alafu jina lenyewe anaitwa Zedon.
Hello weekend, naitwa Mwalimu Evans Alfred, napatikana Bukoba, Kagera. Michezo ya pesa na upatu inaweza kujenga kama wahusika wa michezo hiyo wataweza kujitambua na kuwekeana misingi ya kuendesha michezo husika. Anasema uaminifu ukipewa kipaumbele, kikubwa ni kuepukana na migogoro na migongano na kuweza kuvunja urafiki baina ya wanachama. Asante wasalimia hapo Kagera. Abasi Mpunga kutoka Dodoma, michezo ya upatu ni mizuri, inaimarisha undugu, urafiki. Kama wote mnaocheza mtakuwa waaminifu. Naitwa Siwale Mdemwa. Mimi binafsi naona michezo ya pesa hasa upande wa vikoba kwa kina mama, jamani, vinawainua kiuchumi, ila kwa upande wa pili wa shilingi inategemea na inatengeneza ugomvi na michepuko katika ndoa. Asante. Anasema naitwa Ferdinand Sai kutoka Kibamba. Hiyo michezo jamani huleta sana changamoto kwenye familia, kwani mtu anayecheza anamshirikisha hamshirikishi mwenza wake. Asante, na tumelizungumza hili sana jamani, ushirikishwaji.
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 Ushirikishwaji, ushirikishwaji, ushirikishwaji. Kiukweli michezo kwa upande fulani inajenga, kwani wapo ambao wanacheza mchezo unawasaidia kusomesha familia na mambo mengine, lakini kwa upande mwingine michezo hubomoa, kwani huleta ugomvi katika familia, hasa pale inapokosekana anayecheza mchezo alafu mkadhulumiana. Zile hela lazima zilete mtafaruku. Asante. Anasema michezo huwa inajenga sana, sema kuna wengine wababaifu jamani. Mimi naitwa Baba Gift wa Vikindu. Hi Jeffrey, twende kwa mtaalamu wetu.
Lakini kabla ya kwenda kwa mtaalam, labda nikusomee ambayo yanaendelea huku Instagram.
Aha, Instagram wanaendelea kumbe.
Yes, anasema huyu anaitwa Simba_Dume anasema inajenga sana kwa wanaojitambua, inajenga kiuchumi, inawajenga kiuchumi pia.
Haya, haya, haya.
Evans_Msafiri anasema haisaidii chochote, mimi nilikuwa mwisho kupokea hela sitosahau nilipozungushwa.
Lakini Ah, jamani.
Lakini Mroso Agusti anasema utapeli tu, hakuna jipya. Huyu Gamaya Majaba anasema mimi naona inabomoa sana. Yeah, lakini swali labda kwa Suleiman niseme okay, tumeshaona kwa mtaalam.
Haya. Kwa Erasto sasa hivi kwa mtaalamu.
Okay.
Festo Amos, huyu mkufunzi wa elimu ya fedha ambaye pia ni mwandishi wa vitabu na umetujuza hapo kitabu chako. Tuambie kwa haya yote ambayo umeyasikia kwetu na kwa tafiti ambazo umezifanya kwenye hii michezo, ni principle tunasema ni sheria gani ambazo tulitakiwa kuwa nazo na tumekuwa tukizikosea?
Yes.
Mnashauri tu tunafanya nini kabla tujacheza hii michezo?
Jambo la kwanza kuliko vyote ambalo mtu yeyote atakayelizingatia litamsaidia kwenye eneo lolote linalohusiana na mambo ya fedha, uchumi, mafanikio na biashara ni kuzingatia kwanza maarifa. Kuna kanuni moja huwa napenda kuisisitiza, nasema hivi: pesa ikitangulia maarifa inapotea bila taarifa. Maana yake nini? Hawa watu tunategemea kwamba lengo la kuanzishwa kwa hii michezo ni kuinuana kiuchumi. Sasa kwa sababu maarifa hayajatangulia fedha, fedha ikitangulia maarifa inaweza ikafanya uharibifu wa kila namna. Ndio ile tabia wanasema kwamba pata pesa afu tujue tabia yako. Kwa hiyo hawa watu tunaanza kujua tabia zao za utapeli, wizi na ukosefu wa uaminifu kwa sababu wamepata pesa. Sasa anapopata pesa na kuamua kukimbia, tunasema huyu mtu amevunja uaminifu. Kuvunja uaminifu, moja ya kanuni ambayo kila mtu anatakiwa ifahamu ni kwamba fedha imejificha kwenye maeneo makubwa matano. Eneo la kwanza ni kwenye uaminifu. Watu wasio waaminifu hata kwenye biashara hawawezi kudumu, hawawezi kufanya vizuri. Lakini pia eneo la pili ambapo pesa imejificha ni kwenye malengo. Watu ambao hawana malengo wataharibu hata mahusiano na wengine kwa sababu hawana malengo na watu. Moja ya kanuni ambayo tunaweza nikasisitiza kati yetu na kila mtu ambaye anatamani kufanikiwa kwenye maisha ni kuwa na watu sahihi kwenye maisha. Na mtu yeyote ambaye anajishughulisha katika utafutaji wa fedha ni mtu ambaye ukimweka karibu kuna mahali anaweza akakufaa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa nguvu ya umoja, the power of unity. Wataalamu wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu.
Maana yake ile 100 100, ile 200, ile 1000 moja, ile 2000 ambayo ilikuwa inaonekana ni ndogo, tukiunganisha 2000 ya huyu na huyu na huyu, dada akatuambia kwamba amewahi kupokea milioni 1 kwa mchezo wa shilingi ngapi? 2000 tu.
2000.
Maana yake nini? Ni nguvu ya umoja. Kuna kitu kinaitwa the law of compounding effect, nguvu ya kulimbikiza kidogo kidogo. Ukilimbikiza nguvu kidogo, kachukua kidogo, kachukua kidogo, ndo tunachukua ule msemo wa ndugu zetu wahenga waliosema kwamba haba na haba inajaza kibaba. Nimechukua kwa huyu na huyu na huyu, naweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasisitiza zaidi watu wakiweke kipaumbele ni kuhakikisha kwanza wanaangalia mbele, wanaangalia mbali, anaangalia future. Mtu anayetembea akiangalia hapo hapo aliposimama ni mtu asiye na future, asiye na malengo, asiye na kesho bora. Kwa hiyo wanaocheza michezo wahakikishe wanafikiria kesho itakuwaje. Kwa mfano, mtu yote unayemtendea ubaya leo hata kusahau. Kuna njia mbili za kukumbukwa siku zote. Umtendee mtu jambo zuri ambalo hawezi kulisahau, au umtendee mtu jambo baya ambalo hawezi kusahau. Na moja ya jambo baya ambalo mtu hawezi kusahau, mdhulumu pesa yake. Hawezi kusahau. Kwa sababu hiyo basi yuko tayari kukutengenezea mazingira aidha kuharibu biashara yako, kuharibu jambo lako, anaweza kukuharibia hata ndoa yako, akaharibu hata mahusiano yako, akaharibu hata kitu chochote ambacho kilikuwa kinashikilia maisha yako. Lengo nini? Ni tukomoane tu, bora tukose yote kuliko
Asante.
Kisasi.
Asante.
yes.
Zai, kuna ukweli hapo? Huwezi kumsahau mtu aliyekudhulumu.
Mimi siwezi kumsahau. Yaani kwanza hapo yenyewe kashanikumbusha mtu ninayemdai.
Inakuwaje?
Yaani alichokiongea ni cha ukweli. Ila hapo kuna kitu kidogo nataka nirudi nyuma kwenye kipande ambacho wanasema kwamba tuwashirikishe wakina baba. Jamani, kama mimi hapa kwa upande wangu mimi, yaani kuna baba wengine ukishamshirikisha mchezo, yaani imekuwa kama nongwa sasa.
Kwa nini?
Yaani kama umepokea 200,000, umwambia mume wangu labda 200,000, atakwambia naomba laki mke wangu, mimi nitakusaidia kulipa.
Sawa.
Ukishamkabidhi hela kwenye kulipa sasa ndipo panapokuwa na mtihani.
Ah.
Yaani unakwambia batoto, kwa hiyo leo la mchezo, nitakupa bwana, nitakupa. Yaani inakuwa kama tena deni. Na hiyo mara nyingi sana ipo sana.
Sasa inakwama.
Kwa hiyo unakuwa umehamisha deni kule, unaileta deni ndani kwa mume wako.
Yaani wewe tena unalilia hela tena kule. Hela umempa kwa wema aongezee kitu fulani,
Unacheza michezo miwili.
Unakuwa umecheza michezo miwili.
unacheza Na ndio maana mara nyingi sana kina mama tunafanyaga wenyewe siri. Labda tu anapotokea shida mume wako imetokea ndani, unapoitwa kimya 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 kimya, unajua mimi hela za kuwa nimeweka, lakini wengi wanakuwa hawatoi ambao hawana ufahamu.
Umeona? Umeona mjumbe? Tukiwaambia mnachukua zile pesa zetu.
Au akiomba kitu, wewe kuna na mchezo hapo jamani, haiishi. Ndio watu wanapokuwa na mchezo.
Na huyu anaitwa,
Imekuwa ndo sababu yani.
Kama sababu ugomvi yani, kidogo umecheza mchezo.
naomba tutakuja tukija kwako utuambie mnafanya nini sasa mtu ambapo anajitoa. Mtaalamu ulikuwa unataka uchangie hapo?
Yes, nitaka tumalizie jambo hapa kwamba jambo la kwanza, kabla watu hawajaingia kwenye michezo, wasiruhusu watu wasiowafahamu, watu wasiojulikana wakiingia kwenye vikundi ndio wanaotengeneza mazingira ya kuja kuchukua pesa na kupotea. Hujui unampata wapi. Kwa hiyo wale ambao ni viongozi wahakikishe kwamba wale wanaoingia kwenye michezo wanakuwa kwanza watu ambao wanawafahamu, wanatokea wapi, wanaishi wapi, wanafanya kazi gani. Hii itasaidia. Lakini pia kabla ya kuanzishwa hii michezo, jambo ambalo ningependekeza kwa serikali, aidha kama haitasimamiwa labda kutoka serikali kuu, itamko labda kama tamko au kama mwongozo, basi serikali ndogo ndogo za huku chini kama wajumbe waamue. Kwa mfano kama kiongozi hapa, unajua serikali inapomwamini mtu na kumpa nafasi, inaamini kwamba kuna baadhi ya vitu hahitaji kutegemea maamuzi kutoka serikali kuu.
Ndio tuna zile bylaw.
Yes. Kwa hiyo anaweza akajiwekea utaratibu. Mimi katika mtaa wangu sihitaji mtu yoyote aanzishe kijumbe au michezo pasipo mimi kuwa na taarifa, lakini pia pasipo kusajili wanachama wake. Waje wasajiliwe, wajulikane. Kila mtu kunakuwa na fomu maalum ndogo ndogo tu. Fulani bini fulani, umri wake labda anakaa wapi, anaishi wapi, anafanya kazi gani. Hii itasaidia hata kipotea tunajua tunampatia wapi. Hii itasaidia kutengeneza mazingira ya uaminifu, kwa sababu pesa zinahitaji utaratibu. Pesa yoyote isiyokuwa kwenye utaratibu itapotea, halafu hautajua imeenda wapi. Na hii ni hatari zaidi.
Asante. Haya, Abduli yupo Dar es Salaam anasema mimi binafsi siwezi kumruhusu mke wangu acheze michezo. Kwanza inaondoa heshima ndani ya ndoa.
Heshima.
Kumbe mjumbe. Anasema unakuta mwanamke ana hiari achepuke lakini apate pesa ya mchezo. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wanawake wanaocheza michezo hawana ndoa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Naomba mumjibu.
Issue inayoongelewa hapo najua ni mada, itaweza kuwa ni mada nyingine. Siku tuje tukae hapa tusaidie watu ndoa ni nini.
Asante.
Ukiona mkeo akushirikishi kwenye mchezo, mimi ni Muislamu, nitanukuu neno la Kristo moja wanaisemaga sana kwenye kufungisha ndoa. Utaachana na baba na mama, utaambatana na mme wako, na nyie si wawili tena, mtakuwa mwili mmoja.
Moja.
Chagua wikendi moja tujadili maana si wawili tena, tujadili maana kuambatana.
Imeisha hiyo.
Wale ukiona mwanamke anaenda kucheza upatu, kachukua jina picha kaweka mwanamume mwingine, wewe mwanamume mwingine. Hutaki kwenda kugombana wewe mwanamume, kugombana kafanya hivi. Bahati mbaya wanaume wengi tunakurupuka kuchukua maamuzi bila kufanya uchambuzi. Kwa nini wewe mpenzi wangu wewe, mke wangu wewe, ukaweke picha mtu mwingine?
Asante. Abduli, jibu umelipata.
Kwa hiyo hawa wanaojadili nini atenda, hao si wawili, bado hawajawa wawili, bado hawajaambatana. Hao walichukuana tu.
Abduli, jibu umelipata.
Unajua nimesema. Kuna cases nyingi pia ambazo unakuta jamaa wanakuja wanatolewa vitu alafu hawaelewi imekuwaje. Yaani maana yake mtu hajashirikishwa.
Hawakuwa mwili mmoja
Si
Anakuwa
hao.
hiyo ni mada nyingine, sio mwili mmoja.
kwa mwili mmoja. Lakini hapa ni
Mwili mmoja kidole kikiuma hapa dada, utakuja kazini utasema kichwa nenda, kidole kibaki.
Okay, tuniulize swali yeye kama sasa kama mjumbe. Tufanyeje ili kufanya hii michezo iwe na tija?
Mimi nimesema kwa sababu hii TV ni kubwa. Sawa, hii TV ni nini? Ni kubwa.
Ni kubwa.
Na hii TV imebadilisha familia yangu. Hiyo nakwambia sio kweli. Imebadilisha nini familia yangu? Naongea kwa upana wa hii TV. Kwanza sisi tunaongozwa na serikali. Ziko za mtaa na serikali inaangalia watu wake wanahitaji nini. Upatu jamani unahitajika mtaani. Watu wana uhitaji, ndio hitaji la jamii. Wamama wanacheza, wanapata pesa, wengine kama dhulumiana. Serikali inatakiwa kuja aidha kuwa na utaratibu wa kuanzisha huduma ndogo ndogo hizi za kifedha. Hii pesa ingekuwa inachezewa serikali ya mtaa. Umeshaelewa? Lakini pia tuanzishe hata benki ndogo mtaani. Ni hatari mama kukaa na milioni 6 nyumbani kijumbe.
Sio tu upatu, anaweza kaingia, unajua anaweza
Hivi kijumbe hawapeleki benki kabisa?
kijumba peleke hela benki.
Kweli?
Hamna. Bora utofautiana na vikoba.
Hata iwe milioni ngapi?
Hela ile haruhusi kwenda benki. Anaikusanya, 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 umeshaelewa? Alafu
Sasa mkimjua kijumbe ni nani, si anaweza akavaa.
sasa ndo nachokisema hicho sasa, sikiza
Ulinzi ni upi ambao mnampa kijumbe?
Changamoto.
vizuri,
Analinda.
Mungu.
sikiza vizuri. Usikiza vizuri. Umeshaelewa? Sasa ndo maana nikakwambia hii issue ambayo ina wale watu, mimi nilijaribu siku moja kuwatengenezea watu kiunifanye kuwatengenezea kanuni. Aweke jina, aweke nini, umesikia bwana? Karibu 80% anakuambia mimi wangu nikimwambia atafanyaje? Atakataa. Kwa hiyo hata ile kanuni inafika sehemu mfumo unaitema, inajam. Kwa hiyo hii kitu kijulikana kwamba kinahitajika kipo, na mwisho wa siku akija wataalamu kama hawa wakatieni hivi vikundi. Watu wanaokusanya kwa siku milioni 1, milioni 2, unaweza kushangaa wana mradi mkubwa. Kwa mfano, ngoja nitoe mfano mmoja. Waikusanya kwa mfano, labda kwa siku wanakusanya bora 500,000, si ndio bwana? Wiki moja labda kwa siku 20 na milioni 10. Wakija hapa kwa hapa kampuni ya Bakhresa wakataka kuanzisha labda depo ya maji. Hawa na milioni 10, unajua wanavyozidi kucheza, sisi wataalamu wa mtaani tuwatanue nini? Akili. Unaweza kushangaa wanaweza kuanzisha kitu kikubwa sana, kushangaa hawa wanakuwa supply ya maji ya uhai. Umeshaona bwana? Sasa kwa sababu tu anajua hela kupeana kupeana, mwisho wa siku huenda wangekuwa na sasa faida kupata faida ya maji na wangekuwa wanagawana. Sasa kwa sababu tu hapo sisi wa baba tunaona huu ni uhuni. Yaani sisi tunashindwa kutafsiri, tunatafsiri ubaya tu. Upatu ni umalaya, upatu atajifunza uhuni. Sisi tuangalie mle fursa. Hawa wanaweza wakashangaa, wakawa wakubwa, wakashangaa mnahama studio kwenda kurekodi hicho kipindi hapa, kurekodi bonge la kipindi ambao walianza na upatu, walianza na nini?
Kabisa.
Sasa hivi wanamiliki kitu kikubwa.
Kabisa.
Wanauza screen za Azam, wana sehemu center kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachokisema hii tusiangalie siasa, na hii ndo kazi ya mwenyekiti wa kijiji, ndo kazi ya mwenyekiti wa mtaa, ndo kazi ya mwenyekiti wa vijana, ndo kazi ya nini?
Asante. Asante.
Kukaa kutafakari, kung'amua ili kusudi hivi vikundi visonge mbele.
Mwenyekiti wetu mitano tena, mnasemaje? Mitano tena tumpe.
Mjumbe.
Anasema jamani, Dazai, unasema kuwashirikisha wanaume, unachokisema ni kweli kabisa. Ukimshirikisha basi hata kitu chochote kikiisha anakuambia mbona una michezo. Hiyo ni kweli kabisa. Mimi hadi sasa hivi ninacheza na hajui maana amenikuta, na akanyosha mikono juu. Huyu anasema jamani, Mr. Festo, nimefurahi sana nilivyokuona. Hakika ulinitendea wema, ulinistiri sare za shule kwa wiki 3 kipindi tunasoma pale Usevya High School. Haujulikani kimo chako bali ulinipatia suruali fupi ambayo ilinikaza kimo changu. Hakika Mungu akubariki sana. Mimi ni Jackson Katuga. Wow! Makofi mengi sana kwako.
Safi kabisa. Safi bwana.
Umesoma Usevya eh?
Nilishasahau hata.
Ndo kile alichokisema mtaalamu kwamba vitu ambavyo vinafanya watu
Jamani, wema hauozi.
Ukifanya kitu
wakukumbuke, ufanye jambo baya au ufanye jambo zuri.
ni wema.
Jamani. Haya, haya, haya.
Baadaye nawe utaniambia jambo gani ambalo ushafanya watu mazuri.
Zai, naomba hapa sasa hivi muda wetu unakaribia kuisha.
Ndio.
Naomba tuzungumze na wale ambao wanapokea fedha awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na wanaacha kutuchangia sisi ambao tunapokea mwishoni. Naomba uwape ujumbe wao na namna ambavyo tunaumia na namna inavyoumiza.
Kwanza jamani, wakae kujua kwamba mtu anapotoa pesa yake ana lengo na lengo lake litimie. Sasa hawa wenye tabia kwamba anakaa nyumbani kwake, maana kuna watu sugu, yani yao ndo maisha yao, yani kabisa kwenye michezo wanajulikana kabisa na kazi ya kumaliza vijumbe. Jamani, sio vizuri, mnarudisha watu nyuma. Kipindi kama hichi cha mwezi wa 12, kila mtu mwingine hali yake ni ngumu, anacheza mchezo wa mlemo na uniform, madaftari, ajiandae. Leo mtu unaambiwa kwamba hela haipo, unafuatwa unajibu hela sina, mnaangusha wenzao na mnaharibu vijumbe, kwa sababu kuna wengine waaminifu vijumbe na kuna wengine wanaharibiwa kutokana na nini? Na wanaocheza. Na vile vile vijumbe wenye tabia kuchukua hela za watu. Maana sasa hivi kama anavyosema baba hapa, kijumbe anafuatwa kisiri, anaambiwa tunaomba 100,000 kwa 110,000 kwa siku hii. Yaani 10,000 na mponza kijumbe harudishiwi hata 100. Mwisho wa siku kama tunavyosema sasa hivi wanawake tunadhalilika, mume anarudi nyumbani anakuta vitu vyote vimechukuliwa, kijumbe cha kusema huna. Kwa hiyo kikubwa zaidi jamani, unapocheza mchezo jaribu kulipa majina yote. Uwezi, una biashara achana nayo. Kama unaona uwezo wako mgumu, mshirikishe mume wako. Kama anavyosema hapa, umekwama, mume wako anakuongezea hela, kwa sababu hela inapatikana kwa hawa wanaume. Kama anavyosema, unapoa hela ya kula unaona 500, maana sasa hivi kuna mchezo hadi ya shilingi 500. Mtu unapokea 15,000, unanunua kiunga chako kilo 10, unapokea shilingi 20,000, yote kwa sababu ya kutengeneza mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunawaomba jamani, wale wanaodhulumu michezo, mimi najua wanajua vizuri. Sisi tunafuata gari na vigoma. Wanatujua tu vizuri kwamba yani unafuatwa na kigoma, unatolewa nje, Yaani maneno makali na yani sasa sio niseme vipi.
Inakuwaje? Sasa Kigoma si unalipia?
Bora nilipia, lakini aibu nitakayokutia kutoka pale nyumbani.
Kwa hiyo mbona ulipie Kigoma cha 10,000 kunidai hela 5,000?
Yaani ile aibu utakayokutia pale na familia yako, wewe siku nyingine uchezi tena mchezo. Kwa sababu tunaumia. Mimi napoona familia yangu inatoa machozi, lengo mwanangu kamlengo wa sikukuu, alafu wewe familia yako imevaa imependeza, unaniambia eti hela oh imepelekwa pale imerudishwa hapa. Jamani, sio vizuri.
Una michezo mingapi sasa hivi?
Mimi nina mchezo wa shilingi 10,000 siku 5, nina mchezo wa shilingi 2,000 kila siku, na nina mchezo kila mwezi.
Kwa siku?
Tunacheza kila mwezi watu 10 500,000
Okay.
500,000 kwa mwezi?
kwa mwezi.
Na kwenye huo mchezo kuna wanaume kina baba pia?
Kama wa mwezi ni wa wanaume, wanawake tuko wachache tu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wewe ni lazima ufight kwa mwezi upate, tuna ile 500,000, tuna ile 10,000 10,000.
2,000 na 10,000 kwa siku 5.
Kwa hiyo ni kama 700,000 hivi kwenye mchezo kwa kila mwezi lazima ufight upate, uingize.
Ndio maana yake.
Usipopata inakuwaje? Unaweza ukakopa kupeleka kwenye mchezo?
Kwa mfano kama kwa mwezi, yani mfano kama kwa mwezi, mimi kwangu unanisaidia kutokana na maisha na kazi zangu nazofanya. Kwa sababu kwa sisi wakina mama tunaoishi nyumbani, mtu unaweza ukafanya kibiashara chako kidogo.
Mm.
Mfano kama 2,000. Mimi nina uhakika wa kufanya biashara yangu ambayo labda naweza nikapata kwa siku shilingi 7,000. Najua katika 2,000 yangu naiweka pembeni ya mchezo, biashara inaendelea. Kwa siku 5 nategemea mdomo wangu. Najua nimepata labda shilingi ngapi, 50,000 yangu, nikatoa shilingi 10,000 changu, nikadumbukiza. Kwa mwezi sisi mchezo tuna tabia ya kuchangiana.
Mm. Mm.
Mfano mimi mchezo naweza tukaingia watu wawili kwa mwezi 250,000. Tukawa watu wawili, lakini mimi ndo najulikana kwenye mchezo.
Kama ndo 500,000.
Ehe.
Hii michezo
Walau maana nimeshusha pumzi walau.
We nyingi.
Kupata 700,000 ya mchezo kwa mwezi sio mchezo.
Ni nyingi, huwa tunasaidiana.
sio mchezo, lakini nataka nimuulize kitu kwa uzoefu wako. Michezo ambayo wakina baba wapo ndani yake na michezo ambayo mpo wakina mama peke yake, unadhani utofauti uko wapi katika ku Mm.
Utofauti upo mkubwa sana.
We.
Wakina wanaume wanaga shida.
Mm.
Yaani hawana shida.
Haya, maua kwenu, maua kwenu wanaume.
Akichezesha mwanaume mchezo na mwanamke, mara nyingi sana wanawake tu tuna matatizo. Na ndio maana sasa hivi wanaume nao wameacha mchezo,
Mm.
Asante.
wanaingia kwa wanaume wenzao.
Haya, tuandalieni nondo moja moja ya kumalizia hapo, naomba tusome na ujumbe. BM kutoka Katavi anasema wanawake wanapojiunga kwenye hii vikoba jamani, chanzo chao cha mapato inakuwa ni udangaji. Kwa hiyo mimi siitaki kabisa, kwa sababu mwanamke kwanza, hii fedha inakuwa haina faida kwa mumewe. Hela ya mwanamke ni ya mwanamke, hela ya mwanaume ni ya mwanamke pia. Kwa hiyo kwangu mimi haina faida. Jamani, umeshaambiwa hapo, mkiwa mwili mmoja itapata faida. Haya, anaitwa Ikram Ilemu anasema hapana, haijengi kabisa urafiki. Asante. Anaitwa Zakayo Magwaya kutoka Meru anasema tatizo kuna wamama wengine wanasaidiwa kucheza, wanapopokea zile pesa tu wanadai wamezipeleka pasipojulikana. Kumbe ndio mlivyo Zai. Haya, Upendo kutoka Tanga, upande wangu mimi jamani, bora pesa tuzipeleke tu kwenye nyumba za ibada. Upendo. Naitwa Amani, nipo Mbezi, anasema michezo ni mizuri sana. Mimi mke wangu anacheza mchezo wa 50,000 kila baada ya siku 10. Asante. Anasema habari zenu Dazai hapo studio. Hii tumeshaisoma. Huyu anasema Mwalimu Suleiman wa Ibanga Sekondari, panapaswa kuwa na nidhamu. Asante. Mudi Tonics kutoka Bagamoyo anasema michezo ina pande zote mbili, faida na hasara. Asante. Tumaini Kidenya wa Njombe anasema michezo inasaidia pale ambapo mnakuwa waaminifu. Asante. Anaitwa Anitedus Emmanuel kutoka Bukoba anasema michezo hii inaleta migogoro. Asante. Huyu anaitwa Bashiru Bakari anasema swala Salala wa Kigoma anasema kwa sasa kiukweli hawezi kabisa kucheza michezo ya pesa. Asante. Anaitwa Brian Nguchichi kutoka Njombe anasema michezo ni mizuri jamani, ukicheza unapata fedha. Asante. Anaitwa Yuda Faustin anasema michezo inajenga lakini ichezwe vizuri. Asante. Anaitwa Hassan Kasim wa Mlimba Morogoro anasema michezo asilia kubwa hubomoa. Asante. Latifa, anaitwa Latifa anasema michezo ni mizuri, hakuna mdada aliyekataa. Anaitwa Avitus Karume anasema mimi nishadhulumiwa 800,000, inaumiza sana jamani, pole. Zai, pelekeni Kigoma kule, alizulumiwa 800,000.
Nauma jamani.
Karim kutoka Kigamboni tupata ujumbe wako, asante. Anasema michezo inajenga. Godi, anaitwa Godi ametuma ujumbe wako, asante sana. Anasema faida zake ni ndogo. Hassan Abdalla Hassan wa mjini Moshi Tanzania anasema michezo ya pesa na upatu jamani haijengi, asante. Anaitwa Gladness akiwa Lushoto Tanga anasema kwa kweli michezo ni mizuri lakini asilimia kubwa ni vijumbe ndio wasumbufu, asante. Huyu anaitwa Mwalimu Sulemani Ibanga, tumepata ujumbe wako, asante sana, na wengine wote ambao tumepata ujumbe wenu hapa. Mlacha Hassani tumepata ujumbe wako. Abduli wa Dar es Salaam tumepata ujumbe wako.
Haya jamani, muda wetu umetuishia. Tupate neno moja moja la kufungia. Ehe, unasema nini mjumbe?
Asante. Mimi kwanza nataka kusema kikubwa zaidi, kwanza wanaume tutambue michango ya wanawake.
Asante.
Tambua mchango wa mkeo na jiulize kazi anazofanya mwanamke nyumbani, ungekuwa unazilipa ungekuwa unalipa shilingi ngapi? Kitu cha pili ni kwamba jiulize mwenyewe, yani unasimulia watu useme ndoa yangu ilivunjwa na upatu. Lakini cha mwisho cha kumalizia ni kwamba hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Mimi pamoja na mengine, mimi ni paralegal, natoa msaada wa sheria. Hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria mtu kwenda nyumbani kwa mtu, we sio mtaalamu, sio nini, kubeba vitu vya mtu. Kisheria kufanya tathmini, kuna wataalamu wa serikali kufanya tathmini.
Asante.
Uruhusiwi kutoka hapa kwenda nyumbani kwa mtu, wewe huna elimu ya kufanya tathmini, ukafanya tathmini ya vitu vya mtu. Kwa hiyo asikuchukulie vitu mtu, hairuhusiwi kisheria.
Asante.
Asante.
Tumeshapata wa kutukingia kifua.
Yeah.
Zai, unasemaje?
Mimi kikubwa tu kama anavyosema kwamba michezo inasaidia, watu wanalipa kodi, watu wanafanya mazingira yao mengine. Kwa hiyo kikubwa tu jamani, tulipe michezo kwa uaminifu. Tuacheni jamani utapeli.
Bwana Festo, unasemaje na kitabu chako tuambie tunakipata wapi? Naomba tupitishie hapo.
Viko viwili, kuna
Bwana, pitisha hivi tukipate na mimi nikipate. Ehe, kuna hiki cha nini?
yes. Hicho ni cha nguvu ya pesa na hiki ni mwongozo wa nidhamu ya fedha ambacho kwa ujumla nizungumzie kwenye kipengele cha muhimu kinachohusu nidhamu ya fedha, kwamba cha kwanza lazima watu wawe na nidhamu.
Nguvu ya pesa. Ehe, hitimisha na utuambie tunavipataje hivi vitabu.
Hizi pesa ambazo watu wanakusanya wanapokea, wengi haziwasaidii kupiga hatua. Ni jambo la ajabu sana mtu kukaa kwenye vikundi vya vijumbe au kuchangiana pesa, alafu miaka nenda rudi uko pale pale, haina maana. Na kuna watu wa aina mbili. Kuna kundi la kwanza la watu ambao wanatumia fedha kwa ajili ya matumizi yanayoisha muda huo huo tu, lakini kuna kundi la pili la watu ambao wanatumia pesa kwa ajili ya maslahi mapana ya maendeleo ya muda mrefu. Kwa tutoke kwenye kundi la kwanza la watu tunaoita wenye ile consumption mentality, mfumo wa mtazamo wa kutumia tumia tu, kwamba kila pesa unayoipata unatumia, kila pesa unayoipata unaenda kununua vitu fulani vitu. Tutoke kwenye kufikiria kukusanya pesa kwa ajili ya matumizi tu, tuanze kufikiria kuhusu uzalishaji, tufikirie kuhusu uwekezaji, tufikirie kukuza mtaji wa biashara, tufikirie kuhusu namna ya kuendeleza biashara itoke chini kwenda juu.
Asante.
Sio siku zote tunajiita mjasiriamali mdogo, siku zote tunajiita mfanyabiashara mdogo mdogo. Hizi ni kauli ambazo haziwezi kuwa na maana, kwa sababu hii fedha tunayoichukua kutoka kwa watu kitaalam tunaita ni OPM, other people's money. Hii ni kanuni ambayo inatumiwa na matajiri kutumia pesa za watu wengine kufanya maendeleo binafsi ya kifedha ambayo yanampa progress na hatua za maendeleo. Haiwezekani ukawa hivyo hivyo wakati kuna pesa mpya inaingia kila siku.
Asante. Asante. Tunapata wapi kitabu?
Unaweza ukapata moja kwa moja kwangu direct. Sijui kama Instagram natumia festoamos_tz na YouTube pia kuna video natumia jina Festo Amos na namba yangu ya simu ni 0766 18 13 67.
Namba zako na Instagram?
0766 18 13 67.
Zai, Instagram?
Naitwa Zai Kijiwe Nongwa.
TikTok?
Hilo hilo Zai Kijiwe Nongwa namba 1.
Mjumbe, unasema?
Mimi mjumbe dada, cha kusaidia tu ni kwamba cha mwisho kabisa, samahani.
Ehe, sekunde moja.
Kuna vitu vingine ni uraibu, ni ulevi. Tukienda kwenye saikolojia, ukita kwenye saikolojia hapa, kuna watu wengine wanacheza michezo si tu kwa sababu ya faida, washaingia kwenye ulevi. Hiyo ni mada nyingine.
Uraibu. Kwa hiyo tucheze kwa tahadhari.
Kwa tahadhari na kwa malengo. Lakini kwa Instagram mimi unaingia sauti_jamii.
Asante sana. Imeisha.
Utajifunza vitu vingi sana.
Sauti_jamii.
Sauti_jamii.
Wakati wewe ni MC Jojo underscore.
Mimi naitwa MC Jojo underscore space underscore. Yes.
Sawa sawa. Tulikuwa na Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha, pia ni mwandishi wa vitabu. Tulikuwa na Zainab Mbaruku, mshiriki wa michezo ya pesa, na tulikuwa na Selemani Bishangazi ambaye huyu ni baba wa familia lakini pia ni mjumbe, ametupa uzoefu wake hapa. Mimi naitwa Mercy Mbaye, mwenzangu ni tunakuaga tunasema starehe
Gilfred Arnold, lakini mwisho wa siku wanasema sawa, tumevunja vikoba, tumepata pesa.
lakini
Tunataka tukatumie starehe gharama.